Yaani sijui hata nielezee vipi kwa kweli, maana kila nikitizama zile picha, nikitizama ile taswira tu ile tulivyokuwa navyo, mipango iliyopangwa, tufanye nini tufanye nini, alafu unaona kitu kimekata katikati, unajiuliza yani mbadala wa hii ni nini? Hapo unapoingia huzuni. Kwa ufupi, yani najisikia uchungu kwa kweli. Namwombea maghfira mwenzetu katangulia, lakini nafikiria vitu yani, kila ukileta picha
Kama ndoto.
ukifikiria unaona kama si kweli, si maana wakati niko ndani ya gari nakuja huku, maana kuna foleni kubwa sana, unawaza vile, mara unaona simu yake niko ndani ya gari, vipi, kuna jambo fulani tulifanya ili hela hiyo hapo, kuna watu wana harusi sijui wapi.
Mm. Mm.
Aisee, ni huzuni kwa kweli, yani nimejisikia kama nimepoteza mtu ambaye
Mm.
ana kasehemu katika maisha yangu.
Okay. Sawa. Na Dida alikuwa swaiba wako, ameacha mtoto mmoja Samira. Kama mzee, mwanaye yupo, tunafahamu ndio mtoto wa jomba bidhaa. Unaenda kumfariji vipi mwanaye Samira, kwa sababu kuondokewa na mzazi, unafahamu mzee, sio kitu rahisi kuzoeleka.
Faraja ya kwanza ni kuhakikisha yule mtu anaendelea na elimu yake, kwa sababu mimi nilikuwa namuuliza, tunaongea na mke wangu jana,
Mm.
akanambia mimi namfikiria sana Samira, ndicho alichosema.
Mm. Mm.
Nikamwambia wallahi mimi nimefikiria mara 10 yake, lakini nina imani hakutakosekana jambo la kusaidiana au la kumsaidia yule, kwa sababu lazima kuwe na fikra, lazima kuwe na fikra na kuwe na sababu za makusudi yule mtoto asijisikie mnyonge, maana alikuwa na good time na mamake.
Mm. Mm. Okay. Yeah, I wanna enjoy.
Licha ya kuwa kuna vitu mtu unaona hivi haipendezi, lakini alikuwa na good time. Sasa atakuwa na wakati upi sasa, itakuwaje?
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima tufikirie, tumfikirie yeye pia kwa njia za kumfariji, kwa hiyo faraja yake afanikiwe kama anavyosema mwenyewe, maanake unajua sitaki kufa mapema, mwanangu atasomeshwa na nani?
Mm. Mm.
Sasa ile mwanangu atasomeshwa na nani? Kwa hiyo yeye mwenyewe mama yake marehemu anajua kuna changamoto zitamkuta mwanawe.
Mm. Mm.
Sasa kama sisi wenziwe ndo mtihani tumepewa, tunamfariji vipi mtoto?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni kufikiria mara zaidi ya mbili.
Okay.
Maanake siku zote kinachokatika ndio huwa kimekatika.
Mm. Mm.
Maana kama alikuwa anapata mshahara sasa
Mm.
ndo haupo.
Mm.
Maana sidhani kama utasema utasikia Wasafi watasema mshahara wake tutampa mpaka mtoto wake akimaliza kusoma.
Mm.
Si kitu chepesi sana, lakini wakifanya hivyo pia ni kheri.
Mm. Watakuwa wamejitahidi sana.
Na sisi tunaomjua tunajitahidi vipi kujikurubisha kwake kumfariji.
Okay.
Yaani maneno ni mengi ya kusemea hiyo faraja, lakini tutizame faraja gani tutampelekea na ili ajisikie kweli mamangu alikuwa na watu.
Hatuwezi kuyamaliza. Mm.
Na kwa tabia ya Dida, Dida akasaidia watu wengi sana, sababu licha ya kuwa kipindi cha taarabu, lakini alikuwa na mtu hajalelewa na baba yake pale, wana bakora zake, anampiga mtu bakora, mtu kaacha mtoto kulea pale, ananyoosha, anataka kusaidiwa, sijui mtoto yuko hospitali, Dida anachangisha.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo alibeba vitu vingi, licha kuwa anaitumia nafasi yake ya utangazaji
Mm.
kama mtangazaji, lakini alikuwa anatumia pia kwa jamii, kuwasaidia jamii kwa namna moja au nyingine.
Mm. Sawa. Bana, kuna mtu ana swali? Mm?
Asante.
Tunakushukuru.
Mimi nilisikia taarifa niliona kwenye mtandao, niliona na ndo nilishtua.
Yeah, nikashazungumza.
Nilishtuka kwa kweli. Sikuamini mpaka nilipopata simu ya kwanza na ya pili nikampigia Dula. Dula ni mdogo wake na ni watu unajua familia hii tuko karibu sana. Kiasi kwamba nikathibitisha, nikasema basi sawa. Mpaka alfajiri ya leo nikamwambia utaratibu ukoje baada ya sala, akaniambia na basi tutakutana inshallah, tuendelee na mambo mengine, tumsindikize ndugu yetu. Asante.